Huyu anasema hivi, ndani ya Qur'ani tumeambiwa baba yetu Adam kaumbwa kutokana na udongo. Kisha Allah akamjalia Adam akawa nini? Na mwili, nyama, mifupa, damu, mishipa na nini na viungo vyote, si ndio? Sasa wazazi wetu walipooana wakakutana kimwili, tukazaliwa sisi. Sasa na wao vile vile kwenye kutupata sisi wametumia mchanga na udongo, si ndio jamani eh? Jawabu hapana. Wanadamu asili yetu, baba yetu Adam ndio aliyeumbwa kutokana na udongo. Waliobakia wote tumeumbwa kutokana na maji. Sawa eh? Inasema aya inasemaje? Ayahsabu al-insanu an yutraka suda, alafu alam yakun nutfatan min maniyin yumna. Hivi mwanadamu anadhani ataachwa hivi hivi bure bure tu? Hivi hajui ya kuwa alikuwa tone la manii linalochupa na kwenda kwa nguvu? Kwa hiyo asili yetu ni udongo. Baada ya hapo Adam mwenyewe sikaumbiwa mke, mkewe alitoka katika ubavu wake Bi Hawa. Bi Hawa kaumbwa kutokana na udongo? Hapana, kaumbwa kutokana na ubavu wa Adam. Baadaye Nabii Adam aliozeshwa Bi Hawa. Adam alipomoa Bi Hawa, alipomuingilia sikamzalisha. Kuna kauli ya wanawachuoni inasema Nabii Adam baba yetu na mama yetu Hawa wamezaa watoto 120, 60 wa kiume, 60 wa kike. Wale wote wale walikuwa hawapatikani kwa njia ya udongo, walikuwa wanapatikana kwa manii inayochupa, na mimi nayo sote ni manii inayochupa. Na ndio maana Qur'ani ikasema hiyo manii inakaa siku 40, baada ya siku 40 inabadilika inakuwa nini? Inabadilika inakuwa ile tone la manii linabadilika linakuwa pande la damu, pande la damu baada ya siku 40 inabadilika linafanyaje? La nyama, kisha nyama huvishwa mifupa. Uendelea mwamba eh?
Sasa mashehe basi wanatuchanganya.
Ndio.
Kuna shehe nilimsikiliza kwenye hotuba anasemaje, sisi tunatokana na hivi vyakula tunavyokula. Unaona, tunatokana na hivi vyakula tunavyokula, kwamba unakuta bwana tunatokana na nini na mchanga, kwa sababu hivi vyakula tunavyokula huenda wengine tunapanda karanga katika ardhi nini, hivi vyakula tunavyokula ndio unakula, alafu unapata manii, unaona, ndio unapata manii. Sasa pale mzazi anapoenda kuingilia mzazi mwenzie, ndo inaleta chanzo cha sisi kupatikana.
Sasa hawa mashehe nauliza swali kwa waliooa wanajua katika jimai kinatoka kitu kinaitwa manii, na kinatoka kwa kuchupa, yani kwa nguvu, na kinatoka kwa ladha, kwa raha. Ndio sheria inasema hivyo. Waliooa pia wanajua pale kinachokutoka wewe, kama wewe umeoa kwanza, Maxine kanaongea na bachelor tuelewe, umeoa, ushaoa, sawa. Madamu ushaoa, pale wakati unakutana na mkeo, vile vitu vilikuwa vinatoka pale vinachupa cha cha, vile vilikuwa nini? Mchanga ule. Ama tukirudi kwamba chakula chetu Allah akajalia kutoka wapi? Kutoka katika ardhi, kinapandwa, lakini si kwamba tunakula mchanga. Sie kula mchanga kama hujafa hapo. Kwa hiyo inawezekana mashehe hao uliowazungumza hujawaelewa.
Mi clip ninayo,
Du. Mwamba kanang'ang'ana tu, klipu anayo.
ninayo kabisa.
Haya, jibu langu ndio hilo bwana.
Basi
Chukua na klipu yangu kwamba baba yetu Adam ndo asili yake ameumbwa kutokana na udongo, sisi watoto wake wote tumeumbwa kutokana na maji. Malaika wameumbwa kutokana na nuru, majini wameumbwa kutokana na moto, wanyama maji.
mchana
Maji yetu sisi na maji yao tofauti. Maji yao ni haya, maji yetu sisi manii. Tumeelewana eh? Allah akasema wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma, katika sura ya 24 Suratul Nur, Allah ameumba kila mnyama kwa maji. Hivi ndivyo Allah alivyogawa. Na swali la mwisho,